Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amewahamisha baadhi ya makamanda wa polisi kutoka katika nafasi zao na kuwapangia sehemu zingine. Kupitia taarifa iliyotolewa leo Alhamisi Oktoba 20, 2022 na msemaji wa Jeshi la Polisi SACP David Misime imeeleza kuwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi SACP Ulrich Matei amepangiwa kuwa mkuu wa kitengo cha polisi wasaidizi na kampuni binafsi za ulinzi nchini ambapo anachukua nafasi ya Kamishna Msaidizi wa Polisi ACP Issack Katamiti. Pia amewahamisha Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi SACP Ramadhani Ng'anzi aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ambaye amehamishiwa kwenda kuwa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, huku aliyekuwa mkuu wa kikosi hicho Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi SACP Wilbrod Mutafungwa anakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Aidha, taarifa imeeleza kuwa aliyekuwa afisa mnadhimu mkoa wa kipolisi Rufiji, Kamishna Msaidizi wa Polisi ACP Protus Mutayoba amekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Rufiji baada ya kamanda wa mkoa huo kuhamishiwa mkoa wa kipolisi Temeke hivi karibuni. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa Chuo cha Afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.